Wakati maulidi yanaendelea, wameingia ndugu zetu. Nimemwona Alhaj Sheikh Shafi naye amekuja, lakini pia nimemwona ndugu yetu Saad Abubakar, mwenyekiti wa kitongoji cha Mji Mpya, naye kaja. Lakini nimemwona Imamu wa Madisa naye yupo, na Alhaji wa Madisa Sheikh Yasin naye yupo. Alhamdulillah, tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa baraka walizozipata kule na sisi watugaie. Lakini pia ndugu zetu kutoka Endasaki, hawa bwana Mungu awaongoze hivi hivi. Tukipata sisi Said Jafari ni kwa juhudi zao. Ni vijana wadogo, wana harakati za maisha, lakini inapofika msimu wa ziara wa Sayyid wanafunga kila kitu chao na kuzunguka na wao. Mimi niombe tuwasomee Alam Nashraha moja, alafu Sheikh Uthman kwa umri wako utawaombea Mungu. Mungu atajua ni nini watakachokuwa wamekipata kwa baraka ya leo. Hawa mabwana wametusaidia sisi mambo mengi sana, na mimi binafsi nafurahi kuwaona, lakini pia endeleeni na moyo huu huu wakiongozwa na Alhabib Baadain. Inshallah. Tusomeni Alam Nashrah moja. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra wa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ya hayyu ya qayyum ya badi'a samawati wal ard ya dhal jalali wal ikram la ilaha illa anta birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir aslih lana sha'nana kullah wa la takilna ila anfusina wala ila ahadi min khalqika tarfat ain wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam.
Pia ameingia ndugu yetu Ustadh Uthman, mudiru wa madrasatu Silsilatu Dhahabia, lakini pia nimemwona Mwalimu Musa, mudiru wa Thamaratu nini ile? Thamaratu Islamia. Inshallah sasa ni wakati wa kuwaachia wazee wetu watunasih, watupeleke kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuweni kimya, na hata mnaokuja eleweni waliokaa wako katika nidhamu ya hali ya juu sana. Hatutaki chochote kifanyike nje na utaratibu wetu huu, ili tuzipate hizi nafahati za wazee wetu zikiwa zimekamilika. Sheikh Uthman, wewe ndo mzee katika wazee waliokuwepo hapa. Hii nafasi nikupe, sema utakachojaliwa, alafu insha Allahu Taala nafasi hii utampa Sheikh Zain, alafu Sheikh Zain akimaliza itarudi kwa Sharifu, yeye ndiye atakayetufungia inshallah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Sheikh Uthman amesema niseme nitakachosema, alafu nikabidhi maiki. Nilichokusudia kusema ni kusema karibuni sana wageni wetu Alhabib Said Jafar Sadiq, tunashukuru kuonana tena kwa mara nyingine katika ardhi yetu hii, tena vijijini. Tunakushukuru kwa kuendelea kututhamini. Ni maeneo mengi pengine ungeenda huko ukafanya dawa, lakini ukahesabu pamoja na eneo letu uwepo. Tunakushukuru na tusema karibu sana. Lakini Sheikh Zain, karibu, huu ni mwaka wa pili nahisi, karibu sana. Pia ni kuonyesha huruma na mapenzi. Sisi tuseme kama alivyosema mwenyeji wetu, mimi nimepewa maiki kwa sababu ya uzee. Sasa niseme ya kizee, La kwanza ni la karibuni, la pili inawezekana sisi watu wa maeneo haya tukawa tukosea vitendo au maneno, lakini tunaliombea radhi kabla. Sisi hatukukamilika. Saidi ukichukulia huko ni vijijini, pengine hata chakula cha kijijini huko hakuna nazi, basi utakachokuta ndio cha kijijini hivyo. Sasa baada ya kusema hayo, Sheikh Zaid, falyatafadhal mashkura, nikukabidhi maiki.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil wahidil ahad al-faridis samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, shahadatan takunu sababan na'imil mu'abbad. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-mufaddalul musharraful muayyad, fahuwa hamidun wa mahmud wa Ahmad wa Muhammad, sallallahu wa sallam alayhi wa ala alihi wa sahbihi ma raka'a raki'un wa sajad. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakura wa tadhkir wa nafa'a wal intifa'. Ma'ashira al-hadirin, nuhayyikum bi tahiyyati al-islam al-khalida. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Islamu, awali ya yote niwe nimeanza na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye ameniwezesha kwa kunipa neema miongoni mwa neema ninazozijua na neema nisizozijua. Na pia niwe nimemtakia rehma Bwana wetu, kipenzi chetu, mwalimu wetu, si mwingine bali ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye pamoja na maswahaba zake wote kwa ujumla. Ndugu zangu, ni utaratibu, kuna lazimika kufuata utaratibu, lakini kwa njia zote mbili, Sayyid Jaafar mimi ni kaka yangu kwa upande fulani, mimi ndugu yake Sayyid Jaafar, mimi ni kaka yake kwa upande fulani, yeye mimi ndugu yangu. Sayyid Jaafar ni mtu tunayejuana, tulio na ukaribu sana. Hadhara hii ilikuwa ni yeye tu aseme, nitasema mimi bwana, lakini mimi pia ilikuwa naweza nikamwambia bwana kaka au ndugu yangu, tasema mimi bwana, lakini utaratibu umekuja tuseme wote. Lakini ilikuwa hata ingesema yeye ingekuwa ndivyo, ingesema mimi ingekuwa ndivyo. Ni huo utaratibu tu, lakini ni kuonyesha mapenzi kwa watu waliotuita katika hadhara hii, kwamba basi mapenzi yetu ni kila mmoja wenu Aweze kutabaru. Hadhara ni ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mimi nimeonelea nizungumze jambo linalohusiana na umuhimu wa kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na ili tuwe pamoja kila zinapokuja ishara za Mtume sallallahu alayhi wasallam lazima sauti zisikike. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim alayhi. Mwenyezi Mungu anatutangazia utukufu aliyombebesha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakika Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe na malaika wake wote aliowaumba wanamswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Akaongeza Mwenyezi Mungu, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wasallimu taslima. Wako waumini watapatikana ambao wataweza kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sallu ala nabi. Ndugu zangu, sifa hii kahusika nayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam pekee. Mungu afanya kazi pia ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini tuitizame faida ya kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wayurwa fi baadhi la akhbari, imepokewa katika baadhi ya hadithi, annahu, kwa kwamba mambo yalivyo, kana fi bani Israil, alikuwepo katika Banu Israil rajulun, mtu musrifun ala nafsi, mtu huyo sifa yake alikuwa ni mwenye kupetuka mpaka katika kumwasi Mwenyezi Mungu juu ya nafsi yake. Alikuwa ni mtu mchafu mno, alikuwa akimuasi sana Mungu mbanu Israeli huyo. Hadithi yasema, falamma mata, zamani yule mtu alipokufa, ramaube, jamaa zake wa kifamilia kwa uchafu ule aliyokuwa nao wa kumwasi Mwenyezi Mungu, baada ya kufa tu walimbeba wakenda wakamtupa bila ya kumzika. Kwa nini? Ilikuwa akimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falamma mata, yule mbanu Israil aliyekufa, aliyekuwa akimuasi Mwenyezi Mungu kwa kutenda dhambi, alikwenda akatupwa na jamaa zake. Wewe ilikuwa ukimuasi Mwenyezi Mungu wewe, alafu sisi tukuzike? Kenda akatupwa huko maporini huko. Fa auha Allahu linabiyihi Musa alayhi salam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapeleka wahai kwa Nabii Musa alayhi salam. Wahai wasemaje? Anaghasiluhu, kamchukue yule mbanu Israil umuoshe, wasalli alayhi, Baada ya kumuosha alafu umswalie wewe Nabii Musa yule Mbanu Israili. Nabii Musa akashangaa. Qal, Nabii Musa akasema, ya Rab, amwambia Mwenyezi Mungu, ewe Bwana wangu, ewe Bwana wangu, wa bimadhalika, ni lipi lililopatikana kwa Banu Israili yule aliyekuwa wewe akakuaswi, jamaa zake wakaamua wende wakamtupe, wewe wasema nende nikamchukue, baada ya kumchukua nije nimuoshe, baada ya kumuosha nimswalie, ana jambo gani yule? Qal, akasema Mwenyezi Mungu kumwambia Nabii Musa, fa inni kad ghafartu lah, mimi nimemsamehe yule Mbanu Israili, nimemsamehe. Kwa nini? Aeleza mwenye aeleza, yaelezwa kwa nini kasamehewa. Fataha Taurata yauman, yule Mbanu Israili aliyekuwa mbaya wa matendo dhidi ya Mwenyezi Mungu, fataha Taurata yauman, alifungua kitabu cha Taurati siku moja. Alipokifungua, wakati kakifungua akikisoma, fawajada isma Muhammadin, akakuta jina la Muhammad ndani ya kile kitabu cha Taurati. Fasalla alayhi, alipolikuta tu jina la Nabii Muhammad akaanza Allahumma salli wa sallim alayhi, Allahumma salli wa sallim alayhi, Allahumma salli wa sallim alayhi. Mungu anamwambia Nabii Musa, fa inni kad ghafartu bidhalika, mimi ndio mmemsamehe kwa hilo la kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kamchukue uje umuoshe na umzike. Sallu ala nabii. Umuhimu wa kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo mtu ujitahidi, lazima uwe na majlisi maalum ya kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Natizama wanawazuoni wetu walivyotuonyeshea umuhimu wa kumswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Idha shi'ta fi daraini tas'ad wa fi awji al-ula tarka wa tas'ad wa tu'ta al-fawza wal mulka al-mu'abbad fakathir bis-salati ala Muhammad, sallu ala rasulillah. Wa in shi'ta al-qabula fi ad-da'awat fatakhtim bis-salati ala Muhammad, sallu ala rasulillah. Fama tatadhafu alhasanat illa bitikrari salati ala Muhammad, sallu ala rasulillah. Mtume sallallahu alayhi wasallam, wanawazuoni waliomfahamu Mtume, tuachaneni na hawa watu waliozuka sasa. Yako maneno tunayoambiwa ya kitaalamu, kathratu duyuki bwana min fasadi llail, kudhihiri kwa hivi vijogoo jogoo hivi visivyoeleweka hivi ndivyo vinavyoharibu usiku. Zamani hapa mtaani hapa mkikaa tu kuna jogoo hilo likiwika, utaambiwa hilo la mzee Laya hilo. Na kweli ukitizama saa ni saa 10:30, 11 kasoro. Lakini sasa hivi waweza ukakaa tu kokoiko, ukitizama ni saa 5:30. Kasaratu duyuki tu min fasadi lail. Mtu akishika vitabu vyake viwili vitatu, bidaa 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 bidaa. Mfano, tatoa mfano mmoja.
Mwaka 2015 Mungu alinitaka nende kwenye mji wake mtukufu wa Maka. Nikenda. Kuna jamaa mmoja wa Kitanga alikuwa ni mjeuri sana na haya mambo yao ya kiwahabi wahabi, kila jambo yeye kule ni mambo ya fedhuli fedhuli tu, asiyekuwa na lolote. Na ushahidi ni ufuatao. Tumekwenda kule, akaleta ujeuri, akaleta ujeuri na madevu yake, akaleta ujeuri na vikanzu vyake, mpaka tukafika Mina. Pale Mina, swala ya dhuhuri na alasiri zaswaliwa kwa jamu, magharibi na isha zaswaliwa kwa jamu. Ikawa pana matatizo haya mawili. Hiyo jamu haijui kwanza, alafu nitawaeleza matata yake hapo mbele. Alafu magharibi na isha katika jamu, kama mtu hukupita chuoni vizuri, kuna matatizo yake. Kwa shauri magharibi yatakaipigwe kavu kama ilivyo, isha ndiyo utaleta kasri. Ile mtu alivyoona ule upepo, upepo huu mbaya, akapunguza fedhuli na madevu yake na vile vikanzu vyake kule tushaachana navyo, kwa shauri tumevaa ihram. Fedhuli bado yaendelea. Upepo umeshakaa vibaya. Akanianza urafiki. Sasa situko Maka, kwa nini watu tusiwe rafiki? Naambia bwana ustazi yuko barabara 8 pale. Ustazi, wajua hizi swala hizi bwana, hizi zina matatizo hizi swala hizi zilizoanzishwa hapa. Allah. Sasa bwana, tukaliane karibu. Ukihirimia hiyo swala hiyo, toa sauti alafu nenda kidogodogo. Naambia hapana, mimi muda huo sina. Sasa nikaona huyu antania anaambia kweli, nikaona nimuonjeshe mimi. Salli faradha salati dhuhri majmu'an al-asri, kapiga mpaka kufika mwisho la kwanza, namsikia naye. Nikasema ala, kumbe ni kweli. Sasa akinikalia karibu mimi, sasa kazi yake kubwa ni kunifanyia hivi, samahani bwana, yani kwamba bwana, hebu ongeza sauti, siongezi. Hao ndio watu tulionao katika zama hizi. Mtu kama huyo eti afikia ana uthubutu wa kusema maneno, kusema na mtu kama Sheikh Muhammad Ayub. Mtu kama huyo afikia ana maneno kusema maneno juu ya Sharifu Said Muhammad AlBeidh. Jamani, jamani, tuache mambo ya kielimu. Huu utumishi walioufanya huu hautoshelezi kwamba ni ilmu huu. Mtu nini ambaye huyo sijui kasoma wapi, kumi na ngapi pale, akenda akasoma pale Mombasa, pale pana chuo kimoja pale chaitwa nini, akenda akasoma Mombasa siku 2, alafu akenda pale akasoma siku 3, ndio yule bwana. Sasa sisi tutawasikiliza hao juu ya Mtume. Idha shita fi daraini tasad, ukitaka kuwa mwema duniani na akhera. Wa fi auji ula tarka wa tasad, na katika huu ulimwengu ukataka kupanda na kuwa mwema zaidi. Watuta alfauza walmulka almuabad, na ukataka wewe ufuzu na kupata ufalme wa umilele. Fakathir bisalati ala Muhammad, kithirisha sana kumswalia Mtume wewe.
Mara kwa mara, Allahumma salli wa sallim alayhi, Allahumma salli wa sallim alayhi, utaona faida yake. Una mambo wa muomba Mwenyezi Mungu, wa in shi'ta alqabula fi da'wati, ukitaka kukubaliwa katika maombi unayomuomba Mwenyezi Mungu, fatakhatim bisalati ala Muhammad, ishiliza maombi yako kwa kukithirisha sana kumtaja Mtume. Ya Rabbi Mwenyezi Mungu, nina tatizo kadha na kadha na kadha na kadha na kadha, mimi nakuachia wewe jambo hilo. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mungu atakujibu. Fama tatadhafu alhasanat, usijifanye wewe watenda mema, hayotozidi mema yako, illa bitikirari salati ala Muhammad, ila lazima ukariri sana kumswalia Mtume. Wa inda almauti tara umura, wakati wa kufa wewe kuna mambo utayaona mazito mazito. Tasuruka bisalati ala Muhammad, yale mambo yale yatakuwa mepesi mepesi kama utakuwa na nafasi ya kumtaja Mtume sallallahu alayhi wasallam. Rasulullahi haqqan ittabana wa saddaqna bi Muhammad, huyu ni mtume bwana wa kweli, sisi lazima tumfuate na tumemsadiki kwamba huyu ni bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu watukufu wa Islam, nilikuwa niendelee wakati, lakini kuna kaka yangu hapa pia ndugu yangu vile vile Sayyid Sharif Muhammad AlBeidh, yeye naye lazima, so lazima hii ndio naitaka mimi, itakuwa so vizuri, lakini hii ni lazima kama vile ya kumuomba sana. Kwa hiyo mimi nasema lazima aseme. So, unaona anamwambia Sharifu lazima. Ye nani kwa? Tuachieni mimi na Sharifu jamani, hamtujui. Sasa kila jambo basi itakuwa nyinyi mwalijua. Ona yule bwana. Unaona? Eti amwambia Sharifu lazima aseme. Lazima. Lazima hii wewe waijua wewe. Hii ni ya mimi na Sharifu. Tuacheni. Lakini mwisho kabla sijakaa, watukufu wa Islamu, wazee kwa vijana, twauchezea huu ulimwengu na tuwaona kwenye ulimwengu tumefika, hali ya kuwa ulimwengu kila mmoja atauacha kwa namna zake za kuuacha kwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wendaje kwa Mungu? Kijana wewe, barobaro wewe, mtu mzima wewe, wenda vipi kwa Mungu? Hilo lazima ulifikirie. Na sisemi haya au sisemi hili kwa maana ya kwamba kuna mtu hapa mimi namjua. La, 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 la. Hakuna mtu ninayemjua. Bali huyo mtu aelezwa na Qur'ani yeye mwenyewe, bali linsanu ala nafsihi. Hebu jitizame, uenda na Mungu vizuri. Hebu jitizame, uko tayari kufa kwenda kwa Mungu kwa matendo yako? Niyaseme maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kumalizia. Mwenyezi Mungu asema, ma khalaqtu hadhihi niran, Mungu mimi sikuumba moto illa likulli fajirin, ila kwa kila mtu aliye muovu. Sehemu ya kwanza.
Hebu jitizame wewe hapo ulipo na ulivyo, ni muovu si muovu? Ni mwema si mwema? Ni wewe. Jawabu utakalolipata mwambie Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, kwa maneno yale ya Mwalimu Zeni yale au ya Zeni wa Sheikh Abdallah Ayubu, mimi si mwema, na kama si mwema wa kwangu mimi ni moto huu uliosema. Ma khalaqtu hadhihi niran, Mungu asema mimi sikuumba moto bwana, illa likulli fajirin, ila kwa kila mtu muovu. Mtu wa pili aliyemsema Mungu wanamami, na mtu mwenye tabia ya fitina. Fitina, jitizame, huna fitina wewe? Mtu mpaka enda ajitangaza, mimi ni bingwa la fitina. Fitina mtu azileta misikitini. Wewe waleta fitina msikitini, waleta fitina kwenye madarasa. Uislamu unauumiza kwa fitina zako kwa ajili ya maslahi ya kidunia. Mtu wa tatu wa akhil liwalidain, na mtu ambaye enda vibaya na wazazi wake wawili. Tizameni leo wazee, wazazi wetu waliotuzaa wanavoteketea vijijini, vijana wako mijini. Kikubwa anachokijua atakuwa na shamba huko nyumbani huko, atapanda mihogo. Ye kazi yake kubwa, mwanangu vipi huko? Kabla hajajua mama yake au baba yake asemani, asema mama, kule mwisho mwisho wa shamba kuna mihogo, ng'oweni mle kule. Allah, chambo chao watu wa mjini na hayo maneno yao ya kichacha, wanasema nyewe muogo bwana si chakula cha nguruwe. Mama yako, baba yako, alafu wewe wataraji wende ukapate wema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baba yako ana maradhi, yuko chumbani, hana mtu wa kumlisha. Kijana wewe wapuyanga tu na dunia. Baba yako yuko chumbani, kapata ugonjwa wa kupooza, wewe huwahi hudiriki. Wewe wategemea pepo ya Mwenyezi Mungu wewe? Wazani na kijana mwenye tabia ya kuzinizini mabinti wa watu. Usijifanye umetulia kwa khushui. Manake kuna bakora nyingine mtu potelea mbali zaniumiza, lakini wacha nipige kimya, zitamalizwa kwa kuwa ntamu. Je, kwa Mungu? Wa sheikhi zani, na mtu mzima mwenye tabia ya kuzinizini. Watariki sala, na mtu mwenye kuacha swala maswihati la abedani, pamoja na kwamba ana afya. Mtu amua tumelewa dhuhuri leo swala na harusi ya mtoto. Alala, hivi Mungu achezewa namna hii? Mungu achezewa namna hii? Niusie nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu. Madhali hatujafa, hatujachelewa. Turudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nitoe kisa ili nikae. Watu wawili waliooana walizaa mtoto wao. Baada ya kuzaa mtoto wao wa kiume, yule mtoto alikwenda kucheza na wenzake. Wenzake wakamchokora jicho, jicho ambalo lilisababishika upofu, ikawa na jicho moja. Baba wa mtoto huyu alifariki, akabakia mama. Mama kwa huruma za kimama akamfikiria sana mwanawe.
Mwanangu ana chongo. Jamani, mwanangu nimemzaa ana chongo. Mwanangu ana jicho moja. Ikawa ile hali ya msononesha. Aliamua kumchukua mwanawe kwenda naye hospitali, akenda akawaambia madaktari, huyu mwanangu huyu alipofolewa jicho na watoto wenzake katika kucheza, ana chongo. Hii chongo yaniumiza, na waombeni nyinyi madaktari muntoe mimi jicho moja, mumtie mwanangu, mimi nibakie na chongo. Akafanyiwa operation yule kijana, akatiwa jicho la mama yake, ikawa mama yake ana chongo. Yule kijana mama yake alimsomesha, akamsimamia, akamkosesha dini hii ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Waislamu wa leo hatupendi kuwapeleka watoto mavyuoni, lakini tunaandaa mabomu ndani ya majumba yetu, subiri yaje yafyatuke. Tumenoa visu wenyewe, subiri tuje tukate shingo na watoto wetu wenyewe tuliowazaa. Mfano ni huu. Yule mtoto akamwacha mama yake kijijini, akawa yuko mjini. Yule mtoto kwa elimu kubwa aliyoisoma akawa na nafasi kubwa na akawa na uwezo mkubwa. Mama yake akamuulizia mwanawe, akamwambia mwanao yuko mjini. Akawaomba watu wampeleke kwa mwanawe ili ende akapate kitu cha kimaisha. Kufika tu, e bwana fulani, tumekuja na mama yako, mama yako yupo hapo. Yule mtoto sasa, mama, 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 mama rudi, mama rudi, mama rudi, utanitia aibu. Mama una chongo wewe, mama una chongo. Jamani, mrudisheni mama, ni aibu mama yangu mimi kuwa na chongo. Jamani, yule mama, mwanangu nisikilize. Mama, nitakuja huko huko kuja kukusikiliza. Mama una chongo. Mama akarudi kijijini. Hakukaa muda, yale machungu aliyoambiwa na mwanawe, alianza maradhi. Maradhi ambayo yalimpelekea kuelekea kwenye kufa. Akawaita watu, akaagiza karatasi na kalamu, andika: mwanangu niliyekuzaa kwa uchungu mkubwa, mwanangu niliyekujia mjini ukanifukuza, mwanangu ulioinadi chongo yangu, mwanangu naomba wewe ujitizame vizuri, hayo macho yako mawili hayako sawa. Hilo ambalo haliko sawa na mwenzake, hilo ni la kwangu mimi mwanangu. Na kushukuru sana, na kwa hali yangu nilionayo mimi naelekea kwenye umauti, na wewe na kuacha na hayo macho yako, na mimi niwache na chongo yangu. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saidi, sijakukaribisha. Saidi, faliyatafadhal, na kuomba ukae nikukaribishe, ndio itakuwa ndio uzuri na ndio adabu. Samahani Saidi bwana, samahani Saidi bwana. Watukufu wa Islam, tutulie. Kuna zaidi ya haya yangu haya. Haya ni madogo. Said Jaafar, sio ukasema, unaona pia kamkalisha Said Jaafar wakati kishasimama. Wewe hayakuhusu, niachie mimi na Said Jaafar, si kaka yangu huyu. Mimi nikisema na kaka yangu kuna nini? Kwani wewe kaka yako? Sharif Said Jaafar, faliyatafadhal bwana. Nikuombe nikukabidhi kipaza sauti hiki kwa unyenyekevu mkubwa na kwa heshima ya kipekee, ukiwa kama kaka yangu. Faliyatafadhal inshallah.
Asante. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Wa ala alihi wa sahbihi man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wa bi qalbi bi akhi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tukiwa katika hadra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ndugu yetu rafiki yetu Ustadh Athman, ambaye bwana kama huyo tulijuana naye kitambo na tukashikana naye kitambo, yeye pamoja na Alhaji Ustadh Shafi ambaye aliwafikiwa mara hii kwenda Alhaji, na alhamdulillah amerudi na naona amentuza zawadi hizi. Kwa hivyo simrudishi tena, shanvalisha basi. Maana najua toka Maka sasa nitarudisha vipi zaidi ya Maka urudishwe? Hata kama ataniuzia basi nitanunua pia. Na inshallah mwisho tapata fatiha kwake na dua kwake, kwa sababu Alhaj ni mtu mkubwa sana kulingana na Mtume alivyosema, Allahumma ighfir lilhaji wa liman istaghfara lahu alhaj. Mungu ule haji alikuwa na hija msamehe, na aliombewa msamaha, na alikwenda hija basi pia msamehe. Tumswalie Mtume. Aliomba dua hiyo ni Mtume Sheikh, na dua ya Mtume ni kabuli tu, haina mushkil. Kwa kuwa Mungu msamehe yule haji. Allahumma ighfir lilhaji wa liman istaghfara lahu alhaj. Badili yeye kusamehewa akapana zawadi, na zawadi akaambiwa akituombea msamaha sisi na sisi tutasamehewa. Angalia wewe umemkosea Mungu, lakini haji atakuombea wewe, Mungu akusamehe na Mungu atamsikiza, atakusamehe madhambi uliyomkosea yeye kwa kuombewa na mtu aliyokwenda kwenye haji. Hii ni daraja kubwa sana. Pamoja na yeye huwa yuko katika ofa hizi siku 50, alhaji huwa haandiki makosa kabisa, haandiki madhambi yote siku 50. Mwanzo mwenyewe hana tena madhambi. Man hajja walam yarfudh walam yafsuq kharaja min dhunubihi kayaumin waladatu ummu. Mwenye kuhiji aseme maneno machafu kule hija, aseme maneno machafu, asitukane, basi kharaja min dhunubihi kayaumin waladatu ummu, yani madhambi yake yote hufutiwa, ni kama siku alotoka kwa mamake, ni kama siku alozaliwa. Kwa Ustadh Shafi leo ahesabiwa ni siku alozaliwa. Yani wewe huna madhambi yote, wewe umefanya madhambi mangapi kwa siku tu? Umefanya madhambi mangapi? Madhambi zaidi ya 700. Wewe umefanya mangapi? Una madhambi ya moyo hukuyasema, lakini madhambi. Una madhambi makubwa, una madhambi madogo. Kwa madhambi yote kwa siku alohiji, asifanye uchafu, asiseme maneno machafu, asitukane, kharaja min dhunubi. Hilo la kwanza. La pili, alhajjul mabrur laysa lahu jazaa illa janna. Hija yenye kukubaliwa haina malipo isipokuwa ni pepo. Kwa nini pepo? Kwa sababu una madhambi. Wengine peponi ni wasiokuwa na madhambi, wengine motoni ni wenye madhambi. Kila mwenye madhambi ataingia motoni, ila Mwenyezi Mungu akikuhurumia, akikusikitikia, ama ukipata shafaa ya mtumi, shafaa ya mitume, ukapata shafaa ya wanazuoni, ukapata shafaa mashahidi ama sala mbali. Lakini mwenye madhambi peponi haingii mtu ila aliyokuwa mswafi, na wale kwenda katika hija ni mswafi. Sasa malipo yake ni pepo. Alhajjul mabrur laysa mabrur, tena utakadiria utakapokuwa liman alana alkalam wa ataba alkalam, liman alana alkalam wa ataba alkalam wa atama at-ta'am. Ni yule ambaye kwamba kwenda hija akasema maneno laini, asitukane watu, maneno laini, akaeneza salamu, kisha akalisha maskini. Yani hizo mabrur. Yani katika hija upandishwa ukakasirishwa, basi usikasirike, na ukawa umuona ukampiga salamu. Maana watu katika hija ukienda utajua ule mtu uko vipi. Sasa siwezi kuambia utakuwa vipi mpaka uende. Ukienda utajua uko vipi. Watu wa matamu kalisha chakula.
Hija, pesa takununua zawadi, takununua rafiki yangu, watu wangu, kisha niwape watu chakula tu. Ile. Salamu kule, la salamu wala kalamu. Hakuna salamu wala amani. Kwa sasa hii ni bakhti kwa kuwa yeye Mungu amemjalia, amekwenda haji, amekwenda salama salimina, amerudi. Tuomba Mwenyezi Mungu yeye na mahujaji wote Mwenyezi Mungu atakabalia hija zao, yeye na mahujaji wote, na sisi ambao kwamba tusiokwenda, basi na sisi Mungu atuwafikie na sisi twende, na walokwenda basi wende tena. Inshallah Mungu atatupeleka haji. Kila sokwenda Mwenyezi Mungu ampeleke, na alokwenda Mwenyezi Mungu ampeleke tena. Naye Ustadh Shafi naye arudi tena, ende umra inshallah, ende tena haji. Hiyo ndio ilikuwa ya kwanza, kwa sababu amenichokoza kumtuza msala. Sasa niingie mada ya pili. Mada ya pili, ndugu yangu, mzee wangu, mkubwa wangu, Al-Alim, Al-Allama, Ad-Daya, Al-Ustadh Zain bin Alim Al-Allama bin Sheikh Abdullah bin Alim Al-Allama bin Sheikh Ayub. Huyo sote tumjua, ni mtu wa kutoka Tanga, Ni mtu wa kutoka Tanga, Shamsia, Tamta, lakini mlango wao ni mlango wa elimu. Yeye yuko katika kusomesha katika hiyo Shamsia. Babake alikuwa akisomesha Shamsia, babu yake alikuwa akisomesha, ami yake tumjua Sheikh Muhammad Ayub, la taju la taarif. Babu yake Sheikh Ayub amesoma kwa mashekhe wengi, lakini amekuja kusoma Lamu kwa Habib Saleh bin Ali Jamalilail. Ikiwa mtu amesoma kwa Habib Saleh, basi huyo usiulize. Na watoto wake akawapeleka kwa Habib Saleh, ama sio? Na Habib Saleh akawaombea Mungu na akawatemea mate, akawapa baraka za masharifu. Wewe utaki baraka shauri zako, utajaza mwenyewe tu. Lakini hatuachi kusema kwa sababu wewe utapinga, utakata, sema tu. Utasema mchana usiku atalala. Lakini baraka masharifu lazima tukubali wana baraka. Na ukipinga umepinga Qur'ani. Ukipinga baraka usema sharifu hana baraka, upinga Qur'ani. Atajabina min amrina rahmatullahi wa barakatuhu alaykum ahlal bait innahu hamidun majid. Kwisha hapo. Hapa mzee wangu ndugu yangu sema nashakwisha. Ukipiga utakumpiga Qur'ani, sio kupiga Qur'ani utajaza mwenyewe. Rahmatullah si baraka tu, na rehma za Mwenyezi Mungu. Rehma za Mwenyezi Mungu na baraka ziko kwenu nyinyi ahlal baiti, nyinyi watu wa nyumbani, masharifu. Hayo hakuambia Bwana Muhammad, hayo ameambia mke wa Nabii Ibrahim Sara, ameambia mke wa Nabii Ibrahim ahlal bait. Na Nabii Ibrahim ndio amemzaa Bwana Muhammad, na Bwana Muhammad katika ahlul bait ya Ibrahimu pia. Sasa kiambia Nabii Ibrahim, ashakwambia Nabii Ibrahim, ashaambia Bwana Muhammad, ashaambia kwa Bwana Muhammad, ndio ashaambia masharifu wote ni nasaba hii. Rahmatullahi barakatuh alaikum ahlal baiti wana. Nyinyi mna rahma, mna baraka. Haya bwana, masharifu wana baraka, lakini wewe tukushukuru watuombea baraka. Wewe ukiswali swala tano tuombea baraka, si masharifu. Katika salatu Ibrahimia. As-salatu sasa labda kama unataka kupata baraka basi uiondoshe. Wabaraka ala sayyidina wala ali, ondoshe wala ali. Ukiondosha basi tena ambia watoto ulimwenguni, jamaa ile ali ondosheni, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wala sasa alitaki. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad bas kisha nani tena wala sayyidina Ibrahim wala sayyidina Muhammad wa azwajihi wa dhurriyyatihi, usharudeni hapo hapo. Ushahidi hapo dhurriyyati dhurriyyati nani? Wa mtume. Ali wa nani? Wa mtume. Sasa tutakimbia. Haya, ukitoka kwa mtume ingia kwa Ibrahim. Allah wala Allahumma salli ala wa dhurriyyati wa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, Allahumma salli Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa azwajihi wa dhurriyyati kama sallaita ala, kisha asiseme wala ali Ibrahim. Hata kama kusema madamu Babu yetu ana baraka na sisi tunazo, tukitaka usitake, ukipenda usipende. Kwa hiyo lazima tu baraka ziko tu. Kwa kila anayeswali Muislamu yoyote lazima aombe baraka Ahlul Bait. Muislamu wote. Hata asiposwali, akiswalia ni salatu Ibrahimia tu ataipata. Akisoma Qur'ani tu katika sura Hud ataombea baraka Ahlul Bait. Kwa hii ni katika siri ya Mwenyezi Mungu. Na hakuna mwanachuoni yoyote aliyosoma katika hii ni East Africa, hata kama apinga, hata kama ni Answari, hata kama ni Shia, lazima elimu yake itoke kwa Ahlul Bait. Na si hapa, ni ulimwengu mzima. Huwezi kuwa mwanachuoni mpaka elimu yako ipite kwa Ahlul Bait, kwa sababu elimu iko kwao. Ana madinatul ilmi wa aliyun, mimi ndo mji wa elimu. Nani mtume asema? Sasa mtume si ndo babu yao masharifu? Wa Aliyu babu ana lini? Na wewe Ali pia ni babu yao masharifu. Baraka mbili ziko hapo za mtume na Sayyidina Ali. Sasa wewe utaipata elimu bila kuingia kwenye mlango na ambao kwamba mji wenyewe ni mtume? Ukiingia kwenye mlango shengo Sayyidina Ali, babu yao masharifu. Ukifika ndani ni mtume, babu yao masharifu. Kwa elimu iko kwa masharifu, yani watu wote, si kwa masharifu wote wana elimu, la, yani elimu iko kwa wale masharifu waliosoma. Wale wasiosoma wana baraka, ama baraka pia watakuwa hapa na. Lakini kuna watu ambao kama wamesoma. Angalia mashekhe wa hadithi, hakuna sharifu kama sharifu. Imam Bukhari sharifu, mwanachuoni, Imam Muslim, Imam Tirmidhi, Imam Nasai, Ibn Majah, wote hao si masharifu. Watu wa madhhabi si masharifu. Imam Shafi Bani Hashim si sharifu. Wa madhhabi Imam Shafi, Imam Malik, Imam Ahmad. Lakini ukiingia kwenye twarika kufika kwa Mwenyezi Mungu lazima uwe sharifu. Twarika haikuachwa, lazima ipite kwa Ahlul Bait, kwa sababu wao ad-dinu min baiti hadha nalahul umamu, dini yatoka kwa hawa watu wote ndio wameipata. Hii ndio kwa Habib Rasulullah ana baraka. Na shekhe wetu ambaye huyu ni mwanachuoni, lakini katika wale alulama almutawadhiun, wale wanazuoni wanyenyekevu, yeye hutanguliza zaidi tawadhu, na kwa sababu tawadhu ni mahaba, na kwa sababu mahaba ni kuangalia yale mafungamano yake pamoja na Ahlul Baiti Rasulillah. Hizi tawadhu zote, atakusema atakihini, yote ni katika tawadhu aliyokuwa nazo, lakini ni mwanachuoni ambaye mwenye kutegemewa, mwenye kuzingatiwa. Sisi tunajua elimu iliyoko Shamsia ni elimu gani? Tunajua Tanga Shamsia ni Shamsia gani, na zibaki yao ni far'un min furui Shamsia, ni zitaga zake. Ikiwa Shamsul Maarif, Shamsul Maarif ni Shamsia, wale wako Shamsul Maarif kutoka Shamsia. Kina Sheikh Muhammad Abubakar, kina Sheikh Samiri, kina Sheikh Rashid, kina wote asili yao ni Shamsia. Kwa ile Shamsia ndio jua tu, jua ndio ile, jua ndio lenyewe. Kwa hivyo jua zitu zote hupata mwangaza kutokana na jua. Kwa hiyo ndo na nimefurahi kwa tumeonana tena katika hadhara hii ya hapa. Kuna Ustadh Athman tumejuana kuanzia Kibosho Moshi, Kibosho Moshi kule milimani, tulikuwa tukaenda kumtembelea kwenye ndizi kule, ndizi telewe, ukipanda mlima utasikia harufu ya ndizi mpaka ushuke. Na ukienda kule kutopikiwa ndizi, basi ukwenda kule kwenda kwingine. Yale matoki, wal matoki lahum fardun, matoki kwao ni faradhi, hizi zingine sunna tu hizi. Kwa tuko tumejuana kule na tukajuana hapa na hadhara zake, alhamdulillah mpaka sasa tuko tuziendeleza na twenda nao pamoja, kuwa pamoja na mitihani. Leo tunashukuru sana Mwenyezi Mungu. Sasa nikasema ikawa tu leo taa siku zima leo alhamdulillah. Lakini miaka yote hapa tusoma maulidi giza, lakini leo naona kidogo tumepata mwangaza ili tusome maulidi, ili na watu tuwaone.
Na japo tumechelewa maulidi ya ummahat, lakini tulikuwa katika mahali pengine ambapo kwamba tunahitajika kwa madarasa na mengineyo. Ilikuwa sisi tulipanga juzi sehemu karibu tatu, sehemu kadhaa tuzipitie, lakini ukiangalia wakati basi wenyewe wakatuambia bwana, temu zimekuwa na nyingi, mtupangie, maana mtakuja saa 8 saa 7. Na si neno sisi rahala zetu fika mahali saa 8, fika saa 9, saa 10, saa 11, yani usiku tu. Kwetu usiku ni mchana na mchana ni usiku. No, usiku ni mchana, mchana. Tukwenda kule Walimba kule Walimba kule Chemba. Nikamwambia jamaa, nawaomba watu Walimba, hii ni saa tubadilishe. Sasa ngapi? Asema 8:30 usiku. Nikamwambia hebu ondosheni mawazo, semeni saa 8:30 ya mchana basi. Ibadilisheni tukifika. Si nifika tu mawazo tu. Mawazo tu. Waweza kupata usiku bila usiku. Ukaingia chumbani ukafunga mlango na madirisha, ukaona giza, ukaona usiku, basi usiku ha. Ama sifu ule jogoo mwenyewe pia waweza kuona alfajiri, kuna mwangaza mwangaza au kumefunga koko iko, kumbe ni mchana saa 8. Kama tulimwambia hapa, tuelezea baada ya jogoo kuika hapa. Kwa hiyo tukamwambia basi katika miji mitatu, mmoja ukiwa ni Haero, mmoja ukiwa ni Chubi, mmoja ukiwa wapi? Itasim. Itasim. Ilikuwa ni juzi, wakasema sitakuwa ni usiku, maana si Itasim ni Itasim, maana wa yatasim billahi faqad hudiya ila sirati. Tukamwambia basi leo tutapitia haraka haraka. Na leo ndio siku ambapo kwamba tuliondoka mapema, siku zote uchelewa kuondoka. Leo kuanzia alfajiri hatujalala. Tumefanya haraka ili tufike hapa mapema, lakini sasa tena kila mahali kila mtu ana haja, kila mtu anataka. Japo Ustadh Badeni amefanya kazi kubwa sana leo. Basi jamaa utosha, wapi watu? Bado hini, bado hivi, bado hivi, bado hivi. Kaambia basi haya, watatuaridhishe tuje. Tufika hapa saa 11, lakini wako mama wako wale wengine hawako, basi liubaligha minkum shahid alghaib, aliyokuwepo atamwambia. Sasa nikizungumza kwa ufupi, kuna maradhi. Maradhi haya huwapata watu saba, na yenye maradhi yenyewe ni saba, na huwapata watu saba. Kuna watu wapata maradhi kwa sababu wana nasaba, nasaba zao ni tukufu, maradhi haya huwapata. Kuna watu wapata maradhi haya kwa sababu ya uzuri waliokuwa nao. Watu wana jamali, mtu mzuri humpata maradhi kama mtu mzuri. Kuna watu wapata maradhi haya kwa kuwa mtu ana mali, mtu ana hela, maradhi kama haya pia humpata. Kuna watu huwapata maradhi haya kwa sababu ya utawali na cheo, ni mkubwa fulani, ni shekhe fulani, basi pia humpata. Kuna watu wapata maradhi haya kwa sababu ya nguvu na ujana. Yeye hujiona ana nguvu na ujana. Kuna watu wapata maradhi haya kwa sababu ana elimu, yaani hata wenye elimu wapata maradhi haya. Kuna watu ambao kwamba wapata maradhi haya kwa sababu ya ibada. Kwa haya maradhi saba huwapata watu saba: binnasabi, biljamali, bilmali, bisultani, bilquwati washabab, bililmi walibada. Haya maradhi na wengine, lakini sana ni hawa watu saba. Ni maradhi gani? Na maradhi yenyewe pia ni saba, sababu sisi tutaja kuyatibu maradhi. Watu saba. Haya maradhi saba huwapata watu saba. Sabatun fi saba, saba katika saba. Hii ndio saba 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 mbili. Sasa ni maradhi gani? Maradhi ya kwanza wanaopata hawa wenye nasaba, wenye mali, wenye uzuri, wenye ufalme, wenye nguvu, wenye elimu, wenye ibada. Maradhi ya kwanza wapata ni alkibru, kibri. Jambo la kwanza huwa wana kibri watu kama hawa. Ule mwenye nasaba hufanya kibri kwa sababu ana nasaba tukufu. Mimi ndio mtu kadhaa, mimi ndio sharifu, mimi ndio kina fulani. Na kila mtu hujifakhiri kwa nasaba. Sisi ndio wenyewe, sisi ndio kina fulani. Ukisikia kina fulani ndio sisi wale. Watu weze, watu jua. Kwani shekhe kabila yako ndio nini? Inna akramakum indallah. Usifakhiri kwa nasaba wala kwa ukabila bwana. Kabila haifaidishi kitu, Wala nasaba haikuwafilishi. Mtume Sayyidatina Fatima fanya amali, nasaba haikufaliki. Sayyidatina Fatima ameambia afanye mema, nasaba yake ya mtume ni fresh. Je, itakuwa wewe Fatuma? Kwa hiyo kwanza. Kisha kibri cha pili ni watu ambao kwamba wenye jamali, wenye uzuri. Mtu akijiona mzuri basi ufanye kibri, kama mwanamke kama mwanamume. Jana mimi mzuri, eh? Akiangalia sura zake, akiangalia rangi yake, akiangalia nywele zake, akiangalia umbile lake, watu jiona na mimi ni mzuri. Ndio utaona wanawake wana ile sio misi ile ya kuonesha uzuri wao, eh? Kwa mtu akijiona mzuri, na pengine sitafuraha hata si mzuri kamwe, lakini jione ni mzuri. Maana pengine si wazuri, haitwi mzuri, wewe una uzuri. Tena hasa mwanamume ukifanya wewe ni mzuri, basi takupeleka kule minaladhina. Kuna watu waitwa nani? Minaladhina, katika wale ambao kwamba. Kuna watu katika nini? Wale ambao kwamba ngina nani? Wale LGBTQ, wale ambao kwamba wataka kuhalalisha kuoana wanaume kwa wanaume na wanawake, yani katika wale kina fulani. Wewe mwanamume ukajiona mimi ni mzuri, wala uzuri wako wanawake hawataki uzuri shekhe, wanawake wataka hela. Mpo vijana, atukata nywele kama mwanajeshi wa Amerika kule, atataka wanawake kupende. Upendi shekhe, umekwenda saluni umetengeza nywele, wataka wanawake hawakupendi shekhe. Mweupe kama maziwa hawakupendi. Nywele singa kama za farasi hawakupendi. Una nguvu, una urefu, una nini, hawakupendi. Wanawake wataka hela. Ukiwa na hela kuwa kipara, nywele zimemaisha, watakutaka. Umesikia? Ukiwa na hela kuwa mweusi kushinda mkaa, watakutaka. Ikiwa huna shinda maziwa, hawakutaki. Mupo watu wataka hizi tu. Tena bali wanawake kudharau zaidi ukikuona hivyo. Wakiona mwanamume ajifanya mwanamke kudharau, huyu kumbe ni jora yetu kama sisi tu huyu. Kwa kama maana wako na wengine usikitisha, utamwona mtu mwanamume kwenda saluni kutengeza nywele, hebu niambie. Au mwanamume atakale uzuri, basi amekuwa anafanya kama mwanamke, amekuwa kipuli, uvaa bangili, uvaa mkufu. Sasa yesu mwanamume shikusa na vazi la kisha uvaa mkufu, kisha ataka mwanamke. Kisha sauti yako kama yao, atakutaka vipi? Vitendo vyako kama wao. Mimi naelewa nafikiri. Jamani. Kisha mwingine anayofanya kiburi ni kwa sababu ya mali. Mtu akijiona tajiri, ana hela, ana mashamba, ana maduka, ana magari, basi anaweza kujifakhiri, ni kiburi. Mimi na pesa kadhaa, akusifie. Pesa si zako, kwani zangu? Mimi na akaunti fulani, na akaunti nje huko, na akaunti fulani, na gari fulani. Wengine wale matajiri hufanya biashara kwa sababu ya kujionesha tu, sio ataka hela Zee ataka ile onekane. Kwa hivyo mali. Kisha mwingine ambao kwamba anayefanya kiburi ni utawali, ana cheo, amechaguliwa pengine shekhe, shekhe wa mkoa, shekhe wa wilaya, shekhe wa kata, shekhe wa nyumba 10, shekhe wa nyumba 3, shekhe wa birika, yani basi almuhimu ni shekhe tu. Hata uko tayari aitwe shekhe wa nyumba 2 pia uko tayari. Huyu ni shekhe wa nyumba 2 za kashi, pia atajiona mimi shekhe kadhaa. Kwa mtu ataka ule tale, yani ule ukubwa, huyu ni mbunge, huyu ndio MCA, huyu ndio waziri, huyu ndio hivi, huyu kwa sababu ya sultan kutawali. Kwa hiyo pia ufanya kibri. Kisha mwingine anafanya kibri bilquwati washabab, anafanya kibri kwa sababu ana nguvu. Mimi kibonge, mimi kijana. Siona kuna watu fulani wale ambao kwamba kazi yao kubeba vyuma jimi zile. Kuna vijana naambia nyinyi vijana beba vyuma, mtu beba vyuma, beba vyuma, basi anza kufura kufura, akitamaka amekuwa kama gorila yule. Amekuwa gorila sasa. Tena gorila mwenyewe mpaka akitembea tembea kama gorila, hatembei kama binadamu. Vile gorila, sio mjua gorila, mjua au muita nani nyinyi? Ule ambao uko hivi utembea na nguvu, utaona? Sio nyani. Nyani atembee hivi. Ule utembea kwa maguu, nyani atembea kwa maguu na mikono. Sokwe. Tayeb. Sokwe. Mwangalie sokwe anavyotembea.
Kwenda hivi. Basi na vijana wengine ni hivyo hivyo, atabeba vyuma vile mpaka huko atafura huko. Utafikiri amezikwa maboli hapa, maboli mawili matatu, na huko amezikwa boli moja kubwa, moja katikati, moja dogo. Akishakufura kuona maboli yale, basi shati na havai tena, wala jacket, huvaa kifulana kimekatwa huku na huku, ili upate kuyaona yale maboli yake. Ukishakuona utamwona sio kwa kibinadamu. Sasa kama sasa unaona akitembea na kwenda hivi, maana hata na nguvu yeye uko tayari. Shekhe, wewe una nguvu gani wewe? Nguvu zako umeonyesha hizo nguvu zako, akipiga na malaria tutakuwa kama mkufu wewe. Kimalaria tukikuchapa kile kimalaria malaria kile kimbu tukikuchapa wewe ushakuwa kama mkufu. Shekhe, nguvu zako ziko wapi? Ukivunjika mguu tu kusha, nguvu zako ziko wapi? Utadunda vipi? Utadunda kiguru. Basi na wengine wafanya kibri kwa sababu ya elimu, wajiona yeye ni mwanachuoni, ajisifu, nani kama mimi, huyu mwanachuoni mwenzangu. Sheikh, mwanachuoni mwenzako ulijuaje kwa mwanachuoni? Mimi mwanachuoni, mimi ndo mstahiki, mimi ndo ahaku. Katika Manyara hakuna anayeweza mimi kwa elimu bwana. Hawa maustadhi wote hawa ni wanafunzi wangu, wala kuwasomesha tu wanafunzi wake. Mimi na elimu, mimi nimesoma kwa shekhe fulani, nimesoma kwa sharifu fulani, nimesoma kitabu fulani. Yani ajioneshe hata na elimu, hata amesoma. Kwa sababu elimu afanye kibri, kumbe ajue ni mwanafunzi. Kisha lingine la saba ni mtu kujiona kwa ibada, akaufanya ibada kwa sababu ya ria, hufanya ibada ili aoneshe watu, yani ibada zake kuonesha watu. Kuna watu utaona namna gani tena wana njia mbili za kufanya kibri, ima hujitaja ama hujivunda kwa njia ya kujipata, ya kujitakasa. Mimi naswali, mimi nafunga, mimi nasoma Qur'ani. Bwana usinichezee mimi bwana, mimi naswali sunna bwana, kila siku naswali sunna 100 mimi. Mimi usichezee bwana, mimi ndo imamu wa msikiti wa Juma. Sasa kama msikiti wa Juma ndo ni mimi, ndo ibada sasa, mimi ndo nafanya kadhaa, mimi ibada yangu ni kadhaa, mimi husoma. Mimi ukiniona nyumbani basi usiku hivi hivi naenda kusoma na juzu mbili naweza kusoma kula. Allah, leo hata sikuwahi kuswali kablia na baadia. Maana pale mjue kwa swali kablia na baadia. Ibada zako zifiche, ibada zako muache Mwenyezi Mungu. La inashrakta la habatanna amaluka. Ukifanya shirki, Mungu kufanya shirki maana ni kutaja zile ibada. Usitaje ibada. Wewe umemsaidia mtu usimtaje. Ah, yule bwana muona ule nimemsaidia yule bwana. Ule juzi alikuwa na shida yule, nikampa hela yule, nikampa 300,000 ule. Ule amekuja nikampa pesa kadhaa, ule nimemsaidia kadhaa. Mwangalie yule bwana, hata ile kofia yangu ile. Kamwazima tu mimi, akuja atakwenda maulidini na kofia, namwambia avae kofia yangu. Ama ibada akitaka kufanya jambo afanye mbele za watu. Ukimwomba kwa siri hakupi, lakini mbele za watu maana takadhaa, basi hapo ndo kama mfano utuze, wenye kutuza pia wengine ni hivyo. Mtu atakuja na elfu kadhaa atarushe moja moja. Fa ni shekhe nini hiyo? Sizo elfu hizo 100,000 simtie tu kwenye hapa tu, ama mtu sasa urushe moja moja, wahid, ithnain, thalatha, arba nini. Hata akifika pale wa kutuza mwanzo afungue kile kipochi. Kipochi kisha azihesabu nyuma ziona. Kisha ndo atoe 10,000 amtuze ile. Kisha zingine zirudishe. Maana muone ana nini? Hiyo ndio kibri bwana. Kibri ni kumtolea mtu matusi. Yule bwana mmoja, mtu mmoja alikuwa ni bwana harusi, hakuafikiwa kupata viatu malapu. Basi bwana mmoja kama mimi nitakuazima malapu yangu. Akamwambia sawa, sio nitakupa, nitakuazima. Mbona azime? Akamwazima. Alipomwazima wakawa wanakwenda nyumbani kutoka msikitini, ishafungwa ndoa. Basi yule bwana aliyomwazima yuko ubavuni mwake pale. Anamwambia shekhe, angalia shimo hilo, sio kukata maji haya, miba haya, kigingi hicho.
Hapa bwana, angalia kuna bonde hilo. Angalia, takatiga hizi viatu hivi. Pita kwa pita kwa pita kwa. Hapo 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 miba miba hapo. Basi bwana harusi zikampanda majasho akamtoka, akamwambia shekhe, afadhali nivue malapu yako nitembee hivi tu. Maana umezidi wewe. Watu la hili si shimo sijui nini nini. Akaamua avue viatu. Basi ule mwenzake akamwona, akamwambia bwana uvae viatu bwana, bwana harusi mzima una viatu. Akasema bwana amenipa viatu lakini utolea matusi haya muda shimo muda. Basi usijali, wacha mimi nitakupa vangu. Bani akimpa naye akafuata upande wa kushoto naye. Vile tembea, usijali bwana, proof hivi. Hivi viatu hivi havikatiki kabisa. Hiyo maji tia ndani hakikatiki hicho. Kanyaga jiwe. Miba haungii hapo, miba hapo. Hizi kama chuma hizi. Akamtolea matusi. Akasema la haula la quwwata illa billah al-azim. Mmetoka kufua hapo, mmekwenda kuzika hapo. Palipotoka tufa, nikasema nije huko pia tuzikwa sasa. Basi bwana akaamua avue viatu kabisa. Baada ya kuvua viatu awe atembee maguu chuma, yani asivae tena viatu kwa sababu ya matusi. Kwa hivyo hizi ndio sababu za kibri. Wale watu, angalia watu wa nyuma waliangamizwa kwa sababu ya kibri. Karun aliangamizwa kwa sababu ya kibri. Balaam bin Baura aliangamizwa kwa sababu ya kibri. Huyu alikuwa mwanachuoni, huyu alikuwa ni tajiri ana hela. Sasa sisi tunataka tusiwe na kibri, tuwe na tawadhu. Wewe ukiwa na nasaba, si wewe uliyetaka. Kwani Sharifu alitaka kuwa sharifu? Ni Mungu tu amekadiria tu. Tena hata kukusudiwa, hata baba yako kukusudia kwa utazaliwa wewe. Babako mwenyewe kwa mcheza mpira tu kule ndani basi ikafunga goli ukazaliwa wewe basi. Na mara nyingine akafunga mama akazaliwa mwanamke. Sasa nasaba ya nini? Na pia usisikie uchungu kwa sharifu. Ule sharifu hakutaka wala huwezi kumpokonya. Vitu zote atapokonya sharifu, lakini nasaba huwezi kumpokonya. Huwezi kumwambia si sharifu wewe. Nasaba ataifanya nini? Ni nasaba yake hiyo. Kwa huwezi kumpokonya. Kwa nasaba, na ile nasaba ndio utaona hata wale wengine ni katika alama za kibri. Wewe si sharifu ufanye sharifu. Kibri hicho. Leko ni sharifu, sema tu mimi ni Mrange tu, ni mwasi basi. Mupo. Na mimi ni Bajuni, mimi ni Muhindi, mimi Mwarabu, lakini sio wewe. Umejiona umekuwa mweupe kama maziwa tu ni sharifu vile mweupe. Asha hata masharifu weusi pia wako. Wako masharifu. Ukienda huko Ethiopia tele wamejaa masharifu weusi. Sisi weupe, sisi usharifu. Wala vazi pia si usharifu. Usione mpige kiembe kikubwa kama tairi ya gari ile, sasa ni sharifu. Nini ati una kiemba? Shika tasbihi, shika nini? Ama kama mimi nasema jambo hili kwa sababu ndio liko Tanzania, lazima tulikemee jambo kama hili. Hili jambo, mtu akitoka Lamu sharifu, akitoka Mimu sharifu, akitoka Malindi sharifu, akitoka Mombasa sharifu, akitoka Yemen sharifu, akitoka Dar es Salaam sharifu, akitoka juu Kilimanjaro sharifu. Yaani akitoka mahali tu. Ama mtu atakuuza dawa zake basi ni Sheikh Sharifu. Uongeza na Sheikh, maana dawa zinunuliwe. Maana ile Sharifu haitoshi mpaka tena Sheikh. Sheikh Sharifu. Basi ndo atauza dawa zake. Kwa nasaba wewe kubali na la targhabu an abaikum faman raghiba an abi fa huwa kufrun. Mtume asema msikataeni mababa zenu. Anayekataa baba yake ni kafiri. Wewe kubali kabila yako. Kwani kabila nini? Kubali mimi ni Mrange, mimi ni Mwasi. Usipinge tu. Kwa hivyo hili ndio ile nasaba. Na wewe kama una mali, Mungu ni mtihani, aweza kukufilisisha mara moja. Waweza kuwa na mali, muda mali ukawa maskini kama wengine. Waweza kuwa na ng'ombe, ng'ombe wakafa. Waweza kuwa na magari yakapinduka. Kwa sababu sasa ni fakiri, kwani mali yako bwana. Waweza kuwa na mali ukatiwa ndani, wadaiwa. Madai kadhaa, madai kadhaa, madeni, manini, muda umeshikiwa nyumba, muda umeshikiwa magari, muda umeshikiwa, basi mali nini? Wewe ni uzuri, uzuri wako utakwisha bwana. Kwani uzuri utadumu? Hivyo wanawake wale misi watadumu uzuri? Hawadumu bwana. Washafika miaka fulani tukwisha. Mwanamke ashakuwa mzuri, alikuwa akipendezake, ashafika miaka kadhaa 70 ngapi utaona kishakuwa tena kibogoyo sasa. Meno hana shafika.
Maji baada ya kunywa watafuna yale maji. Mpo maji si ya hana meno. Hana meno na maji yatafuniwi, na yeye watafuna maji. Hiyo ndio shida hapo. Yeye hana meno na maji hayatafuniwi. Sasa yeye hana meno atakuwa tafuna sio tafunia. Hiyo ndio shida. Si mahindi. Hali mahindi kama la mahindi sasa kweli hili hindi utafuna na hana meno. Sasa lakini maji utafuna vipi? Kisha uzuri kwa wapi? Akiangalia ile mashavu yake yamekwisha lake. Mashavu yalikuwa yametoka, sasa imeingia ndani hivi. Imekuwa kuna mustanqat. Unajua mustanqat? Matobo ya maji yale, matobo ya maji. Wewe ukija huku kama kuna mvua, kitobo kitobo. Sasa yeye akitia ile poda, basi utapa poda hapa imeingia ndani, hapa imeingia ndani, hapa. Uzuri uko wapi wewe? Kwisha. Jamani shakwisha bwana. Ikiwa ni nguvu, nguvu ushakushona na maradhi, umeshikwa na sukari, umeshikwa na pesa, umeshikwa nguvu zako, umeshikwa na nguvu ziko wapi? Kwani wako wapi wenye nguvu? Angalia ajabu, kila alipokuwa kiongoza kwa nguvu, mwisho shikwa na maradhi ya moyo. Kila wote ulimwengu, ikiwa ni mtu wa kung fu, ikiwa ni mtu wa boxing, ikiwa mtu wa wrestling, vijana mwajua, wrestling, boxing, kung fu, kung fu na China, boxing ni yale mabox mawili yale kutia mkononi, wrestling kushikana ko, ashakuwa mtu mzima tena inawezekana. Licha kukushikana ko, bila kushikwa ko ataanguka. Kijiwe tu kidogo kitachaguka basi. Kutembea hawezi tena. Ule wale wakimbiao mwisho maradhi ya moyo. Wewe zamani uko ukikimbia, Olympic ukiongoza, ushakuwa mtu mzima, maguu mawili hatoshi, ongeze guu la tatu, ongeze bakora. Tena sasa uone hasa nguvu zako ziko wapi? Ujana ulikuwa kijana, muda sasa ushakuwa mzee tena. Tena maskini tuwajua wazee wetu hawa, wakila wana dhiki, na kishiba usikia dhiki, wakiwa maulidini usinzia, wako kitandani hawasinzii. Ile serikali ibadilika. Samahani wazee, lakini ukimfunga uzi tu kidogo waweza kumvuta uzi tu ule kushonea ule. Ule kushona kofia atavutika. Lakini kwa kijana kamba yenyewe huwezi kumvuta. Kwa sasa nguvu ziko wapi? Ikiwa ni utawali, wewe ulikuwa ni shekhe, mathalan wewe ulikuwa ni shekhe fulani, shekhe muda umeuzuliwa. Mwambie bwana ufai tena kuwa shekhe, badala ya shekhe sasa wewe ni shehe, hautakuwaje? Kwani ule shekhe utakaa nao milele? Kile cheo utakuwa milele? Ukaa milele bwana. Ukiwa una cheo chochote cha serikali, cha chama, lakini mwisho wake ima utauzuliwa. Wa idha ulita umura qaumi fa'lam annaka ba'daha mazul. Wa idha ulita umura qaumi muddatan fa'lam bi annaka ba'daha ma'zul. Yani ukitawalishwa jambo basi ujue kuna muda utauzuliwa. Kwani nakuuliza wewe, ndio ulikuwa kutoka kwa Nabii Adam na shekhe wako? Hata wewe ulipokuwa shekhe ni maana yake kuna shekhe amekutangulia, ama sivyo? Hivi kuna shekhe tu asotanguliwa Nabii Adam tu peke yake, hakuna aliyomtangulia. Lakini mashekhe wote kuna aliyomtangulia akaondoka, kisha sasa utaondoka ama utaondoshwa? Utaondoka ama utaondoshwa, ile litakalokuwa, ama utaondoka kabisa mwenyewe, utaondoka duniani na ushekhe wako, kisha hiyo kiburi chako cha nini? Ni elimu, elimu hivyo hivyo. Unaweza kuwa mwanachuoni, Mwenyezi Mungu akakuchukua elimu tu akakufutia kama unajuala elimu, ukahuna elimu, ukajua hujui kusomesha, hujui kuzungumza, huna wanafunzi. Kuna watu husomesha sasa ni miaka 20 hajatoa hata robo mwanafunzi, hata robo, sio kamili, sio mwanafunzi mmoja, robo. Bali wengine wanafunzi hata ile juzu ya amma hajamaliza, mswahafu hazijui, masomo hajui. Kuna watu walikuwa ni wanazuoni lakini sasa wamekuwa wanawazoni, yani hawana tena elimu. Elimu, wewe una elimu wewe ushikwe na wazimu, ushikwe na kichaa, elimu iko tena? Kichaa wana elimu tena? Sasa ana tena. Wengine wa mashekhe elimu zimepotea tu, mimi amekuwa hajui tena muda. Mungu asitujalie katika wao. Hani ibada, wafanye kibi kwa ibada, umefika wakati huwezi tena ile ibada, Mjidai wafanye ibada, umekuwa tena huwezi ibada. Umefika wakati kwani wangapi sisi tumeona walikuwa kwa msikitini khamsu salat, sasa wamekuwa kwa mabaa sasa.
Wako khamsa ngapi? Sasa wamekuwa kufanya maasia, kufanya madhambi, wamekuwa wao hawana tena ibada kabisa, wamepotea, wamepotezwa na wao wamepotea. Kwa hiyo ukiwa mwalimu usijidai kwa kuwa mimi ni mwalimu, mimi ni mwalimu bwana, mimi ni ustadhi kadhaa, mimi nimesoma kwa kadhaa, mimi nimesomesha kadhaa. Kwani wako wangapi walimu kama wewe? Wako wapi? Aina hum, wako wapi wao? Kwa mtu ataka awe na tawadhu, tawadhu. Na alhamdulillah mashekhe wetu wale mashekhe wa kisawa sawa ni watu wa tawadhu, lakini wale mashehe wao basi hawana tawadhu. Unajua huku Tanzania kuna shekhe na shehe. Shekhe ni mtu wa sawa sawa, lakini shehe ni mtu wa wasiwasi. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Naam, tuna imani tumefaidi kwa wazee wetu hawa.